Kaangalia watoto sweta zao walizovaa, nikasema la kwanza la kumuomba Mzee Toima leo kwenye shirika lake la EKA, naomba unisaidie sweta ya hawa wanafunzi wote. Piga makofi kwa Mzee Toima. Sasa wakati unafikiria, ufikirie ile ile, ukisimama utanipa neno kuhusu hizi sweta za hawa wanafunzi. Pigeni Mzee Toima makofi. Mzee Toima mimi sijui nimchukulieje, lakini naomba nimzungumzie kama mpenda maendeleo, mpenda watu. Ni mzee ambaye anasema na anatenda. Anasema na anatenda. Wakati tunaweka mikakati ya kusajili shule hii mpya, shule hii iende kaitwe Mzee Toima. Lazima tumwenzi kwa kazi nzuri anayoifanya ili aendelee kuvutia. Shule yetu tunampa jina lake ili asimame kwenye shule, aisimamie mpaka ikamilike. Hiyo ndio heshima pekee ya kuwaenzi watoto. Na mwenyekiti wa halmashauri akisema ndio mwenye shule, kwa hiyo ni utekelezaji. Piga makofi kwa Mzee Toima. Hayo ni matunda mazuri ya nchi yetu, na hii nchi inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia nani? Na sisi tunasimama kifua mbele kwa sababu tunaye rais mwanamke shupavu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia.
Kazi ya ujenzi wa shule mpya ambayo ninyi kwa taratibu zenu mtatoa jina, sisi hatujui jina. Ujenzi wa shule hiyo tunaanza wiki ijayo. Fedha tayari tunazo. Huyu mwenyekiti, mpigieni mwenyekiti makofi. Mwenyekiti wa Monduli, kwa sababu ya sifa yake ya wepesi wake, huyu ni mtu mkubwa, ana halmashauri nzima, sijui kata ngapi za Monduli, kata 20, vijiji sijui vingapi, vijiji 64,
20, 64, vitongoji 232
vitongoji 232. Ukimwambia shida, mradi hilo jambo linahusu maendeleo, anavuruga ratiba zingine zote, anakwenda kwa ajili hiyo. Hata leo amevuruga ratiba ya kule Longido kwa ajili tu. Jamani, mwenyekiti gani huyu? Unachukua tu simu mara moja, unamwambia twende, anakuja mara moja. Huyu kweli ni wa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana. Ametushawishi huyu. Sasa hivi kuna shule ngapi? Karibu 6 Monduli. Katika kipindi kifupi tu. Iko Lemooti, Lengijape, Engorika, tunaanza hiyo shule hapo juu, mtaita jina mnalotaka, lakini na shule ya Ndonyo Odoo iliyopo kule Mfereji. Katika kipindi kifupi. Tena kwa utaratibu huu msishangae ikatokea shule nyingine ghafla. Sasa leo tulipokuja hapo, tulipopita katikati ya watoto na hata alipokuja hapa, imempendeza kusema kwamba watoto hawa, kwa sababu uniform zao zinafanana kuanzia juu mpaka chini, kuwepo na vazi linalotofautisha. Kwa hivyo yeye akasema sweta zao zibadilike, na zibadilike ziwe na rangi ya nini?
Ya taifa.
Ya bendera ya taifa. Sasa mimi nikinyangarika tu nikiwa hapa mbele ya mwenyekiti, manake unasema jambo afande. Kwa hiyo mimi napokea ushauri wake. Tutajitahidi tulete hizo sweta 527
Asante sana.
ili roho ya mwenyekiti ifanye nini? Iweze.